Lakini katika yote hayo, Waislamu msiwasahau maimamu wenu, msiwasahau waadhini wenu, msiwasahau manaibu imamu wenu wafanya usafi. Nimekwenda kule wakati nyinyi mnatoa salamu, mimi ndio naingia hapa, wamenisaidia kunipokea vitabu pale. Nimekwenda kule kwanza, nimekwenda YouTube kule. Si unapajua YouTube? Ukisikia YouTube ujue chooni. Nimekwenda YouTube pale kwenda kudownload kutafuta, maana kuna channel nyingi sana kule. Sasa wakati nipo ile sehemu ya kusubiria na sehemu ya kuingia chooni kule, na nilikuwa najiuliza swali, hawa wanaokuja kuchezea uchafu wetu huku mpaka pakawa safi, tunajua thamani yao? Eti Waislamu wenzangu, tunajua thamani ya watu? Hatujui. Yule ambaye anayetufanyia usafi msikitini tunajua thamani yake? Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mfanyakazi wa msikitini wa kujitolea, mwanamke wa kwanza Mwafrika wa kwanza kuwa mhudumu wa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anaitwa Ummu Mihjan. Ummu Mihjan. Huyu mama amefanya, alikuwa pakishaswaliwa tu anashughulika kuangalia takataka zote msikitini. Sasa muda wa kuondoka duniani umefika, alifariki usiku. Masahaba hawakumueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa ameandaliwa kila kitu, kaoshwa, kavishwa sanda, kaswaliwa, akaenda akazikwa pale Baqi, kazikwa usiku. Si tumesema kwamba amezikwa usiku, Wapemba hao. Wapemba hawachelewi maiti. Sio kwamba Wapemba ni Uislamu, sio lazima kuzika mchana, sio Upemba. Kama vile ukionekana unakwenda na mkoba wako sokoni. So, Wapemba, Mpemba hapendi mkeo aende sokoni. Sio Upemba jamani, ni Uislamu. Sasa baada salati alfajiri Mtume amesalisha, akawageukia. Maanake ilikuwa baada ya kusalisha Mtume alikuwa na kawaida akigeuka, shatoa salamu, anawageukia masahaba yake kuangalia kama ana jambo la kuongea na anatoa maelekezo. Yule mama hakumuona salatu alfajiri pale, akamwambia aina Ummu Mihjan, Ummu Mihjan yuko wapi? Akamwambia tuufiyat fil laili ya Rasulullah, amefisha usiku. Subhanallah. Mtume akamwambia afala akhbartumuni, mbona hamjaniambia? Anamuulizia mfanya usafi wake msikitini. Sisi tunawajua ufanya kazi wa usafi wa msikitini, tunajua thamani yao, tunajua wanakula nini, wanaishi vipi hawa watu. Mtume akamwambia dulluni ala qabriha, nielekezeni kaburi lake. Wakamtoa Mtume sallallahu alaihi wasallam upande wa mashariki, wakaenda kwenye kaburi lake, bado udongo ni wa usiku. Wakamwambia hadha qabruha ya Rasulullah, hili ndio kaburi lake. Fakabbara ala qabriha arba'a takbirat, Mtume alimpiga, alimsalia salatul janaza pale, kamsalia salatul janaza pale pale pale, akamuombea. Hapa tunapata faida gani? Kwamba wale ambao wanaofanya kazi ya Mwenyezi Mungu tuwe na thamani nao. Katika watu ambao hawana thamani kwa sisi Waislamu, hasa kwa miji yetu ya Bongo, kwanza walimu wa Qur'an, Allahumma fil warhamu, walimu wa madrasa, Taaban jumlisha Taaban, Taaban square. Anakuja maimamu, poleni nyie, poleni sana. Anakuja naibu imamu, huyo muadhini ndio kabisa. Ndio maana misikiti mingi kwa hapa Bongo, hasa jiji la Dar es Salaam, misikiti mingi ina madeiwaka. Ndio maana utakuta kuna kofia kofia huko, au sio? Hapa hakuna kofia huko, ha? Hamna kofia huko. Utakuta kuna kofia huko na majoo. Maana mtu yote ikifika tu kad qama sala, kad qama sala, Allahu akbar, Sheikh, ustaz, ustaz swalisha. Akionekana kavaa kanzu, basi anajua ustaz. Pita Sheikh, anaswalisha. Anaswalisha tu, Allahu akbar. Si mnataka swalishe?
Iliwahi kutokea wakati nakaa Tandale pale Masjid Bahrain, wanapaita Tandale shule, kulikuwa kuna msikiti kwa ndani ambapo ule msikiti sasa umevunjwa kutokana na upanuzi wa mto Tandale, na mimi banda langu vile vile nalo limevunjwa. Lakini niseme uwazi tu, mtu akifanya wema hata kama humpendi, ule wema utaje. Yaani mimi naishukuru serikali yetu pendwa, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wametulipa. Katika watu waliolipwa mimi nimelipwa, alhamdulillah. Hela walionilipa serikali haifanani na hela niliyojengea wakati ule. Sawa, wamelipa. Sawa. Sasa pale siku moja nyumbani kwangu ilikuwa hivi na mlango hivi. Sasa mambo ya udeiwaka, alipita mtu mmoja, kuna vijana wanauza vitu, nguo nguo, kutembeza nguo mitaani. Basi walimuona kama ustadhi kapiga kofia alasiri hiyo, akaja akaswalisha, akamwambia kim swala, manake maiki sema yenyewe maiki iko hapa, kiasi unaweka mkono basi. Basi ile bwana alikuwa hakuvaa kofia bwana, akasogea hapa akaswalisha, Allahu akbar. Sasa mmoja katika maamuma alimuona kwamba huyu bwana anaswalisha hana kofia, swala itakuwa haiswi. Basi alipiga takbira, takbir, Allah, akavua kofia yake akaenda akamvisha imam pale mihrabuni, afu akarudi hapa. Umeona hiyo kituko hicho? Yaani katoka hapa kwenye safu, takbir, Allahu akbar, kachukua kofia akamvisha imam, afu akarudi hapa, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah. Hatari ya deiwaka hiyo. Maanake imam pale aliyokuwepo pale anakaa mbali. Maana yake ni kwamba hata hana nauli ya shilingi 300, hakuna anayemjua. Atafanya nini? Siku nyingine tu anaambia bwana, kuna huyo ustadhi bwana kaka anachoma mahindi hapo msikitini, mwambie aswalishe, atoe adhana huyo huyo. Swala inakwenda haiendi? Inakwenda. Sasa mwakumbuke maimamu wenu. Mimi sio imamu wala, na namuomba Mwenyezi Mungu sitaki uimamu. Sitaki kuwa imamu katika msikiti. Lakini kama deiwaka, mara nyingi kwa mfano nimekuja hapa darasani tuswalishe, hii naweza nikaswalishe, na wakati mwingine inachomoa. Lakini kazi ya uimamu ni ngumu mno, hatari, mtihani. Sasa wakumbukeni maimamu wenu katika sadaka. Yaani mwezi wa Ramadhani ukianza, shekhe, ndio mnakuwa na thamani nyinyi. Yaani kuna watu wanamwangalia muadhini tu mwezi wa Ramadhani, maghrib, shashika ndizi hapa, anamwangalia imam, je, anaadhini adhini? Mwingine kashika tende, mwingine kashika maji, wanakuwa wanamwangalia tu. Wakimwona kashika maiki maiki anasogeza, Allahu akbar, Allahu akbar, tayari. Tukishaswali isha sasa, baada ya kuswali isha, yani hebu fikiria miezi 11 mtu hajui kunuia Ramadhani mpaka anuizwe. Ni kweli si kweli? Mnanuizwa hamnuizwi? Si wakatazi mnuizwe, lakini imamu akishatoa salamu, salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah, alafu akikauka imamu, safu ya kwanza na ya pili wanakuwa tayari watu washanyanyua mikono namna hii, wakimwona anazunguka zunguka, yani leo hatunui haya, nawaitu nawaitu, sauma ghadin sauma ghadin. Sasa ikifika imamu anadaiwa kodi ya nyumba, watu wanakula jiwe. Sasa nyinyi mnataka wanuize, sasa imamu huyu jamani vipi? Anaweza siku nyingine anaweza akawanuiza nawaitu nawaitu na kwenda Kariakoo, mnaweza mkaitikia tu hivi, kwa sababu kichwa kimejaa, kichwa kimejaa. Kuna mtu mmoja, kuna rafiki yangu yuko hapa kwenye darsa, nimueleza hilo tukio. Siku moja anaingia restaurant, hoteli, kwenda kula. Ndani ya hoteli anaingia mlangoni pale, akaomba dua ya kuingilia chooni, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Kichwa kiko full. Akamwambia shekhe, nimeomba dua ya chooni nilipoingia hoteli. Nikamwambia salama, asema si salama, kichwa kiko full.
Sasa huyu mkimpa waswalishe wala dhalin, mbona sisikii sauti huko? Anaweza kauliza mbona sisikii sauti? Amin. Anaweza kapiga hiyo, kichwa kiko full. Sasa wakumbukeni maimamu, sadaqa, sadaqa, sadaqa ya chakula na sadaka ya bahasha, ipi ambayo uso unacheka kidogo? Naam, bahasha. Au unasemaje rafiki yangu? Bahasha. Ukimpiga mtu bahasha, afu bahasha yenyewe ikiwa kama kuna kitu kigumu na mle mle ndani, anaweza akatoka hapa alafu akaenda kule pale pale, unaweza takbir chooni huko, takbir, Allahu. Usimlaumu, sio yeye, ni lile dude lililomo kwenye bahasha. Kwa hiyo sadaqa, sadaqa inaondoa adhabu za kaburi. Sadaqa inaondoa joto la kaburi. Wale ambao huwa tunashuka kaburini, ndugu zangu, si huwa tunaweka shuka hapa juu, si ndio? Ile shuka si huwa tunaipiga piga hivi? Kupiga piga shuka ile kwenye kaburi sio sunna wala sio sharti wala sio nguzo, ni joto. Hasa kama joto lililokuwepo jana Dar es Salaam. Ni leo kuna mvua, alhamdulillah, hali ya hewa Dar es Salaam nzuri, lakini ukiingia humo majumbani sasa hivi bado ule moto uko vipi? Unafukuta fukuta. Kwa hiyo tutoe sadaka ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.